Atatenda kazi. Sasa kanunua mafuta ya mzeituni, sijui kanunua wapi, yametoka kuzimu, shetani anawaangamiza watu. Ila atakuwa amenichukia saa hizi balaa. Yaani amenichukia hapa, sio chini, kwamba leo ameamua afundishe hicho kitu watu wakijue. Yale mafuta unayonunua mwenyewe yale ya alizeti, una miguu yako huwa inauma, unakuja nayo unayaombea, tunapaka kwenye miguu yako, miguu yako inapona. Sio imani yako imetaka inakaa kwenye mafuta, sawa? Na Yesu anabadilisha kweli, inakuwa dawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili, akili ifanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona namalizia sasa? Kwani kuna shida hii? Ni wadaa nusu saa tayari tunaondoka hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanaotaka mafuta ya upako wakanunue ya alizeti walete, au kayakamua mwenyewe. Ukiona una mashaka na yale ya kununua kwamba utakuwa umechanganya na kolia, unataka ya alizeti, kanunue mwenyewe. Wale wanaotaka chumvi ziko dukani zimejaa kede kede, kanunue shilingi 500, shilingi 1,000 paketi tatu. Wewe unaenda unanunua paketi moja shilingi 10,000. Oh, utaliwa ndugu yangu, unaliwa.
Amen.
Nenda tu wewe ujinunulie maji pale mtu tuna maji yanauzwa shilingi 300. Kachupa kadogo kale kanatosha bwana. Wewe nina vidonda vya tumbo, kanunue kale kachupa lete. Bwana, badilisha maji haya yafanyike damu yako, atakapoyanywa mgonjwa huyu yakapate kusaidia tumbo lake likapate kuwa sawa. Unakunywa fye, vidonda fye vinaondoka.
Amen.
Ndio imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu inabeba kujitoa. Furahi ni dawa. Ah, ati ah. Nguvu inabeba kujitoa. Aha, kumbe sasa ameshuka kule. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Unapompenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, maana yake kazi zako unazozifanya na kila jambo unalolifanya unalielekeza kwa Mungu kwa nguvu zako zote, kujitoa katika mambo mbalimbali, kwa mfano kazi za kanisa, sadaka na michango, unajitoa kwa Mungu kwa nguvu zako zote. Haleluya! Sasa wakitangaza michango, watu wananung'unika kanisani mpaka unaanza kufikiri huko kanisani michango imejaa. Wewe umejitoa kwa Mungu kwa nguvu zako zote kweli? Sasa ulijitoa kitu gani? Kama hauchangii, kama sadaka yenyewe kwako ni shida, kama kuwasaidia wahitaji nako ni tatizo, wewe ni nani? Unampendaje Mungu kwa nguvu? Hizo nguvu ulizonazo unazitumia wapi? Umelima, nguvu zako zimefanya kazi, umepata magunia 50 ya mahindi, kanisani umeleta debe moja. Ehe, kwa nguvu zako zote umefanya wapi? Umelima nyanya, umevuna mipesa mingi mpaka saa hizi benki na ina mapesa ya kwako ya kutosha. Hata kwa Mungu hujapeleka hata fungu la kumi. Hata tukitangaza fungu la kumi na leo unatoa tu ili mradi ka 5,000, lakini una milioni. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, nguvu zinazotumika kwa Mungu, kama kitabu cha Mithali kilichonena mlango ule wa 9, nguvu zako zote ndizo zinazokupatia wewe utajiri. Usiseme hivyo, bali ni Mungu. Ujue nguvu hizo zimetoka kwa Mungu na unapaswa kumfanyia Mungu kazi zake. Bwana asifiwe. Ino mnone mwamkulema kiki mnashindwa wapi kumjitoa kwa Mungu? Bila shaka umechukua na bahasha yako iko mkononi mwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni mara ngapi umeweka hata 50,000 tu kwenye bahasha yako? Hebu iangalie. Iangalie bahasha yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Umeweka mara ngapi? Hata 20,000 tu, hata shilingi 10,000 tu, hata shilingi 5,000 tu, umeweka mara ngapi? Ninajua ulianza 2,000, umeweka 2,000, umeweka 2,000, umeweka 2,000.
Ukaweka 1,000, ukaweka 1,000, ukaweka 2,000, ukarudi mwezi wa saba 1,000, ukaja 2,000, ukaja elfu. Ndipo unapotembea hapo, najua kwa nini mmoja anaanza kusema mchungaji aliona bahasha yangu. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wamejitahidi ameweka 5,000, 5,000, 5,000, 10,000 aliweka mara moja tu, 5,000 amerudi, 2,000. Ndugu yangu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Yaani wewe ukizama kwa namna hiyo kwa Mungu utauona mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Utauona mkono wa Bwana ukipenda Bwana Mungu wako kwa moyo, yaani moyo wako siku zote ni kwenda kanisani, unaimba nyimbo tu, unamtukuza Mungu tu, unavumilia tu kila kitu. Wakikusema wewe ni kuvumilia tu, moyo umetulia hapo. Unampenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, yaani wewe ni kuabudu, ni mtu wa kububujika. Ukifika kanisani wewe ni kunena tu, Roho Mtakatifu na wewe tu. Unampenda Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Wakisema neno baya kwako unapambanua, unasema hapana, hii inatema, sio sahihi, hii ina meza, hii sahihi. Wewe utaendelea tu, unampenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Utakuwa unaamka asubuhi, unasema leo nakwenda kusali, nachukua sadaka yangu inayonitosha, inayolingana na mimi, nataka kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kubarikiwa, nataka nibarikiwe mimi, nataka nibarikiwe mimi. Leo sirudi kama nilivyokuja. Nataka kubarikiwa, nataka nikupende Mungu kwa nguvu zangu zote. Hata leo nimefika kwenye ibada hii, ninaposikia ujumbe huu, nataka nibarikiwe kwenye michango iliyopo, nataka nibarikiwe kwenye sadaka iliyopo. Naingia mfukoni, naingia kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilifanya jaribio. Haleluya.
Amen.
Nilifanya jaribio. Nikasema Mungu, wewe Mungu huwa unabariki watu. Mimi na shida kubwa hapa nyumbani kwangu hapa, nina shida kubwa, sina pesa saizi, ila nilionayo hii ni ndogo sana. Naomba nichukue hela yangu hii sehemu ya kumi inayoniangukia hapa nipeleke kanisani, halafu hii inayobaki naomba inifanyie kazi fulani. Ni ndogo, lakini naomba inifanyie kazi fulani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie Mungu ni Mungu. Hivi mnaweza kusababisha nianze kulia hapa mbele? Mungu ni Mungu. Nikachukua kama kawaida, nikatoa sadaka. Nikamwambia mama, mama, sasa hii hela iliyobaki naomba tufanye moja mbili tatu. Hiyo hela mbona ndogo? Yaani tukazanage, tupambanage, tulimage, hiyo hela kaweke tu benki, labda mwakani ndio tutakuwa tumefanikiwa. Nikasema mama, nimepeleka na sadaka. Mungu ni Mungu. Wewe mimi nataka hii hela ifanye kazi. Akasema sawa. Unataka sawa ufanye? Nikasema hii hela ilikuwa milioni 1, nikatoa 100,000, hela nyingine nikawapa wahitaji, hela nyingine nikapeleka kanisani, ikabakia 900,000. Siweza kula matofali. Sasa tofali zile natakiwa nijenge nyumba ya vyumba vitatu iishe, nipaue, lakini natakiwa nijenge fence kwenye eneo langu. Sasa 900,000 inatosha nini? Nikasema Mungu, sasa nimefanya wewe na Mungu na nakuachia. Nikapeleka hela zile kwenye tofali. Nakupa ushuhuda, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Nikapeleka zile hela, wakasogeza tofali. Walileta tofali 800. Sasa zitafika wapi? Zimekaa siku ya kwanza, mimi naomba Mungu, naomba nijenge. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, simu ikaita. Ehe. Nikapokea. Kaniuliza swali, Hivi ulisema unataka kujenga, unafikiri zitakuwa tofali ngapi hapo? Na unafikiri zitakuwa tiripu ngapi za mchanga? Nikasema mimi sijui, naomba muulize fulani, yeye alete mafundi waje wafanye tathmini. Akamwita, akaleta mafundi, wakatufanya tathmini. Siku ya saba hiyo kuta za Yeriko zimebomoka, zimedondoka chini, hazina kusimama tena. Sadaka imeangusha kuta za Yeriko. Nikashangaa tiripu 5 za mchanga zimefika. Nikashangaa tofali za kutosha nyumba na fedha zimefika. Siku ya saba wa mafundi 8 wakafika. Inapomaliza siku 7 wamemaliza nyumba, wamepaua, wamejenga fedha, wamemaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Ungempigia Yesu makofi. Mimi nimekaa pale machozi yananitoka tu, nikakumbuka mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Kila sehemu ya kumi unayopata mpelekee Mungu. Mungu atafungua milango ya baraka. Yaani ningesema nabaki nayo, ningebaki hata miaka 10 nisingeweza kufanya ile kazi. Kazi iliyogharimu zaidi ya milioni 7 ningepata wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kumpenda Bwana Mungu wako, kweli mpende kisawasawa, mpende kwa moyo kweli kweli. Hata wakikusema nyamaza kimya, wewe endelea kumwabudu yeye. Mpende kwa roho, mimina moyo wako kwa Mungu. Mpende kwa akili, pambanua mambo maovu. Mpende kwa nguvu, mtolee Mungu sadaka zako. Bwana asifiwe. Mavuno tumewambia leo, una gunia 10 ziko nyumbani, lakini hapo umeleta debe 2. Hivi ni kweli unampenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote? Huko kanisani, huko kanisani. Yaani utaona mtu anasema huko kanisani, hajaokoka. Na kama ameokoka, nampenda Bwana Mungu kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, nakwambia atafanya. Tulikuwa tunagombana na mzee Usasi ofisini. Ameniambia leo bwana tuna mchango. Tunafanya, nikasema hilo ni kosa la jinai. Tuligombana na mchungaji wako kule. Mimi niambie siku kabla ya siku ili niandae. Nijiandae kule nyumbani nijue hivi naenda kanisani kule naenda kuchangia. Nichukue hela nitafute kwa namna kwa nguvu zangu zote kwamba kuna kwenda kuchangia. Sasa nakuja hivi nasikilia hapa hapa. Sasa washarika mnaanza mnaona mchungaji amekaa. Hivi mnamuelewa? Furahi, mnanielewa? Karibu, unaona mchungaji hachangii, utamuelewa. Na mimi huwa napenda kila kitu niwe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kuchangia, kama wewe unatoa 5,000, mimi nitoaje 10,000. Kama kuna kutoa wewe 10,000, mimi nitoaje 20. Kama unatoa 20, mimi nitoaje 30. Mimi niwe juu ya wewe. Mimi ni mkubwa na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia lazima niwe mfano. Sasa kama mimi sio mfano, unanitangazia niko hapa hapa, mwezi unafanyaje sasa? Nafanya nini? Nitatafuta lini? Jambo la leo unaanza kufikiria hii wiki ili nianze kufanya kazi ya kupambana nitafute hiyo hela ya mchango. Niambie Jumapili ya leo kwamba Jumapili ijayo mchungaji tutakuwa na 1 2 3. Utaniona nikifika huko ndani nitakavyochangamka. Natumia nguvu zangu kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umepata kuelewa chochote kimegusa moyo wako, fanya namna hii. Tusimame. Simama tu.